Naomba nikuulize kitu. Ina maana safari yote hii kumbe tunaingia humu ndani?
Ndio, hapa si ndo kwa kakaangu?
Ah ah. Bado hujanishauri. Humu ndani mimi siwezi kuingia kabisa. Roho yangu haitaki. Kwanza mtaa wenyewe mbaya huu, mimi siwezi kuingia.
Hebu sikiliza bwana mpenzi wangu. Hebu acha visa. Sasa huko kote tumetoka vizuri, nimekwambia tunaenda kwa kakaangu. Unafika hapo unasema hutaki kuingia ndani. Eh? Una shida gani wewe? Kwani wewe hapo unapafahamu? Aya, mtaa mbaya umefanya nini?
Bwana, nimeshakwambia kama ni hapa mimi siwezi kuingia. Tutafute sehemu nyingine, sio hapa ndani. Kama hutaki kunisikia basi ingia mwenyewe, mimi siwezi kuingia.
Ah, unaenda mbali sasa. Kwa nini niingie mwenyewe? Na wewe unajua kabisa kwamba tumetoka huko, nimekwambia tunaenda kwa kakangu. Kwa nini narudia maneno lakini? Eh? Sasa haya, wewe hutaki kwenda huko, tunaenda wapi? Na unajua kabisa kwamba nyumbani wamefunga mlango. Mwenye nyumba anataka kodi yake na mimi sina pesa. Eh? Nimekwambia twende kwa kakaangu. Eh?
Kwani shida iko wapi? Nimesha umu sio kaka yako wewe?
Sasa
Basi ingia wewe, mimi siendi, nimeshakwambia. Kwani tunalazimishana?
shida ni kwamba makubaliano ya mimi na wewe tumesema twende kwa kakaangu, alafu hutaki kuingia ndani, ndio shida yenyewe. Eh? Nimekwambia hapa. Oh kaka.
Ehe. Vipi, nasikia mizozano hapo, kuna shida?
Ah, shida hamna. Sema kama nilivyokuambia,
Ah, huyo ndio mchumba wako ulisema?
huyu ndo mpenzi wangu. Kwa hiyo mengine zaidi tutazungumzia ndani.
Okay, karibuni sana.
Asante. Hebu sikia, chukua hilo nani? Chukua huo mtungi wa gesi. Chukua hiyo, chukua gesi, chukua gesi. Twende bana.
Oh, oh, oh. Pale kwa mlango wa roho naona kivuli umebeba.
Kipenzi, naomba tu uniweke wazi. Tutaishi hapa kwa muda gani? Maana mimi nishachoka na unajua kabisa sijazoea mimi maisha haya. Manake mpaka sasa sijafahamu chochote kinachoendelea. Naomba kuwa muwazi, tutaishi hapa kwa muda gani?
Ni sawa unachokisema. Mimi nafikiri hatutochelewa sana mpenzi wangu. Kuna mambo tu kidogo nayaweka sawa. Then tutaondoka kwetu. Si unanielewa? Najua kuna vitu vingi sana unakosa uhuru mpenzi wangu. Sio wewe tu. Hata mimi mwenyewe pia. Hapa ni kwa ndugu yangu. Sidhani kama uhuru ambao ulikuwa unaupata kwetu au tuliokuwa tunaupata nyumbani kwangu na hapa ni sawa. Sio kweli. Umeona? Kwa kuna muda hata mimi mwenyewe najisikia vibaya kuwepo hapa. Hata furaha uliokuwepo nayo kipindi upo kwangu na hapa ni vitu viwili tofauti, na kuona mpenzi wangu jinsi unavyonyongeka. Kwa hiyo mimi mwenyewe najisikia vibaya, ila naomba nivumilie kidogo kama wiki hii tu. Sawa, then nitaondoka. Si unajua nilikwambia kuna swala la ndoa mpenzi wangu nalishughulikia. Unaona? Kwa hiyo muda sio mrefu mpenzi wangu. Nivumilie tu. Alafu huyu ni ndugu yangu. Najua pengine kuna vitu atakuwa anavifanya tofauti, atakuwa anakukwaza baadhi ya vipengele. Familia, hakuna familia inayokosa matatizo. Kwa hiyo wavumilie tu. Sawa, wavumilie tu. Ni ndugu wa mume mpenzi wangu.
Sawa, mimi sijakataa hayo yote, ila tambua mpenzi wako nakosa uhuru kabisa hapa ndani. Ukiangalia kaka yako, yaani nakosa uhuru kabisa. Kwa hiyo ni heri ukaniweka wazi nikafahamu moja.
Basi ondoa shaka mamangu. Ondoa shaka kabisa. Tutaondoka. Nipe wiki moja.
Basi sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa.
Sawa?
Sawa.
Haya, poa, haina shida.
Sombo, Sombo, hey, Sombo, Sombo.
Vipi ndugu yangu? Niko sawa, niko sawa. Niambie.
Ujue toka nimefika hapa na kuona upo kwenye dimbwi la mawazo sana. Ni hali ambayo inapelekea kunipa wasiwasi. Au hujapenda ujio wangu? Unaweza kaniambia tu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Wanasema ukiona kobe ameinama ujue anatunga sheria. Sasa kile ambacho naweza kukuambia ni kwamba nimesoma kitabu kizuri sana chenye hadithi nzuri sana. Inaeleza kuna bwana mmoja alikuwa na mpenzi wake, alikuwa anakaribia kumwoa, alikuwa amekwenda mbali sana kwenye process za kuoa, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Yule mchumba aliyekuwa anataka kumwoa akakataa kuolewa, na bahati mbaya sasa kwa yule msichana, kumbe alikuwa na date na ndugu yake. Basi lakini yule ndugu alikuja kuona na kugundua kwa amani kabisa, akasema it's okay, wewe unaweza kuoa tu, maisha yaendelee. Kwa yule bwana ananipa kufikiria sana, kama kisa kama hicho kingenitokea mimi katika maisha haya ningefanyaje? Bila shaka mimi ningesamehe. Sijui wewe mdogo wangu ungefanyaje?
Kaka, Mungu anasema nitampa mtu wa kufanana naye. Huyo mtu alipewa roho ya kumvumilia, uwezo wa kumvumilia. Ila light kama ningalikuwa mimi, hii dunia ingeiona chungu. Ningehakikisha ningemua kwa mikono yangu miwili. Nakwambia.
Kuwa na amani bwana, ni story tu.
Sawa, ngoja nipate pate ka upepo hapa nje.
Baisa, mimi sijafikia umalaya kiasi hicho cha kuweza kuchanganya ndugu wa damu moja. Na pia naomba nifichie hii siri, Steve asiweze kujua, maana nampenda sana Steve na sipo tayari kumpoteza.
Margaret, please, hebu naomba usimame. Maelezo yako hayatoshi, hayawezi kunishawishi mimi kubadili uamuzi wangu. Simama tu, simama. Let me tell you one thing. Wajua kuna msichana mmoja nimewahi kumjua kwenye maisha yangu. Alifanya kitu kama chako. Alikuwa na bwana wake, akatafuta mwingine kwenye mitandao akiamini hawa watu wawili hawawezi kujuana. Huyu bwana kwenye mitandao alimpa vitu vingi na ahadi nyingi, na huyu msichana aliamini hawa watu wawili hawawezi kujuana wala kuwa karibu. Let me tell you a short and clear. Ulichokifanya wewe ndio kile ambacho kiliwakuta hawa watu, kwa sababu huyu msichana alikuja kugundua huyu bwana ambaye alimpata kwenye mitandao ana undugu na huyu mume wake. So hakuna kile ambacho takisema kikabatilisha kwamba wewe ni mbaya. Wewe ni mbaya, unafanya tabia mbaya. So I won't let you go. Your time is ticking.
Naomba nisamehe sana, sikujua kama haya yote yatatokea, na pia nilifuata moyo wangu vile unataka. Nampenda sana Steve na sipo tayari kumpoteza, na ndio maana nikakubali kufanya yale yote. Na pia sikuwahi kumfahamu ndugu yoyote wa Steve, na sikuweza kujua kama yeye na Steve ni ndugu, na ndio maana nikakubali kufanya yale yote. Na leo nimeweza kujua makosa yangu, Naomba nisamehe sana.
Shut up. Usiongee hicho kitu. Na sikupendi. I hate you.
Hapana, naomba nisamehe. Naomba nisamehe, hapana.
Kaka, ni nini sasa unafanya hivyo? Unashindwa kuelewa kwamba huyu ni mke wangu? Blaza, unashindwa kutambua kwamba huyu ni mke wangu? Blaza, nakuheshimu sana. Umenifanyia mambo mengi sana kwenye maisha yangu. Umenisomesha. Haya ndo malipo yake? Nakuuliza, haya ndiyo malipo yake? Kama ndivyo, sema nikurudishie pesa zako.
Naomba unyamaze, tena unyamaze haswa. Naomba nisikilize kwa makini. Hapo ulipo pesa huna. Yaani huna chochote cha maana. Unaacha kukaa kutulia nikutafutie pesa niweze kukuhudumia, unaanza kupiga piga mdomo. Mdomo wa nini? Naomba unyamaze. Tena unyamaze tu. Sijui umenielewa.